Naam, hizi ni updates kutoka Global TV Online ikiwa leo ni tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2019. Na leo updates za Global TV zinatokea mahakama ya Kisutu ambapo kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwandishi wa habari za uchunguzi Erick Kabendera imeshindwa kuendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kutokana na hakimu anayesikiliza kesi hiyo kutokuwepo mahakamani. Kesi hiyo imetajwa na kuahirishwa mahakamani hapo mbele ya hakimu mkazi Vick Mwaikambo. Wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai mbele ya hakimu Mwaikambo kuwa kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa na upelelezi bado haujakamilika. Baada ya maelezo hayo, hakimu Mwaikambo ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 7 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Kabendera anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi yenye mashitaka matatu likiwemo la utakatishaji wa zaidi ya shilingi milioni 173. Endelea kufuatilia Global TV Online kwa updates zaidi. Mimi naitwa Salma Hamim.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.